Hapo hivyo ni serious. Juu Rekada Dion kama imebeba mzigo wa dhambi, you guy. And then Shali na Yoni, I can't, you guy una dedi. Juu karao anaingia. Unafikiria unaweza kuwekelea Shalini kichwa? Wewe uliona ni kama unaweza hukufikiria, you guy unachapua kwanza moja ya magoti.
Ule ngine.
Yeah.
Pale kwa Ngina jo, I don't think hata kumkaribia. Wacha ma 3.
Lakini jo wewe unacheza ni ile, si unajua pia Limarika budaki akiwa president jo.
You got yeah me.
Na Rai kampatia ball jo. You guy jo. Ni inaitwa the first election.
That's me. Hiyo ni post election, you guy.
Unacheza ni yeah. Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. Iko Nini.
Iko Nini.
Ekanene.
Yeah, hii ni a weekend update special cause vile wasa unajua tumekuwa in the holiday mood, si ndio?
Yeah.
So since tumekuwa in the holiday mood, leo ni the first day of 2024 by the time unawachi. So inamaanisha lazima tukumbuke 2023 and before tukumbuke 2023 lazima tuulizage hii raya ya kawaida, mental health yako iko aje?
You guy niko fiti kabisa. Guza nyama ya crocodile, you guy.
Yeah, okay.
Guza nyama ya crocodile, you guy, nikadeal nayo. Nilikuwa nimeamua lazima ndamalizana na hiyo nyama ya crocodile.
Oh, okay. So it is a big shout out to Natal kutoka Masai za Colorado. Natal majuzi ametupeleka lunch, ilikuwa yeye na wife wake. So Mr. and Mrs. Natal walitupeleka lunch Masai za Fogo Gaucho.
Yeah.
Tulikuwa ile area za ilikuwa Kilimani
Kilimani.
Kilimani ya.
Galana Plaza. Tukakula nyama. Mizi raya zinanijuaga kama kawaida. I attacked the pig. Nguruwe nilipeleka mbio jo. So
Hautambuagi hizo nguruwe ni chafu.
We ikikam to pork, mwafu ni mglutton.
crocodile. Yes. Come to pork, I'm the president of the Republic of Kenya.
Yeah, man.
Yeah. So hiyo tu tumeenda hivyo. So asante sana kwa Natal. Natal saizi tunajua uko States tayari. So yeah, enjoy being back in America.
Yeah.
Hiyo raia lakini haipendi Kenya. Jo. Chiki vile kuna tuambia jo tayari ishaboeka. Yeah.
Yeah, ati mnaboekanga aje hapo haraka sana. Ati unajua Kenya mtu boeka haraka.
Yeah.
Kwa like sasa na si.
You guy ukishazoea maisha ya huku, siwezi mlaumu.
Sasa si hatuna. Hatuna.
Ukishazoea New York, New York, you guy. Then ukuja hapa kwa Sakaja.
Yeah, jo.
Unaboeka spidi.
Yeah. Kwanza umesikia, talking of Sakaja jo, umesikia vile amesema saa hizi ukibuy apartment utakuwa ukilipa land rates, eh?
What the hell?
Yeah, hata ukikuwa huko juu, uko sijui 19th floor.
Fourth floor.
Zinakufikia?
Yeah.
You guy, na wale watu walibai kitambo.
Utakuwa unalipa land rates jo. Yeah. Hata kujua.
Oh, wanze kama wanukia mbaya.
Yeah.
I think watareevaluate waangalie saa hii ni value ya apartment ni pesa ngapi.
Yeah.
And then wakuanzia hapo.
So kuna watu watakuwa na pay, ni kama una pay rent bado.
As the land rates haikuwagi high hivyo, but inakuonyesha vile hii gava icheki. Hii gava imeamua lazima mtoe pesa. Kama hutaki kutoa pesa, utajua ni.
Lakini mimi naona hapo katanuka.
Ndio utatoa nduru you get.
Usipotoa nini wanaweza do? Ama wanaweza kunyang'anya hao?
Usipotoa, inaweza fika hiyo level.
Oh, because
Unataka kuprovoke like Kenyan politicians. Tumeanza kuwa serious sana. Wacha tuende kwa lighter stuff.
Yeah.
So of course 2023 imekuwa like a year ile sisi tuikumbuka for good things. Naweza sema the podcast grew. I think tulitoka 35,000 at the beginning of the year, tumemaliza at around 85,000. That's good, sio?
It's a 50,000 subscribers, eh?
Yeah, 50,000 new subscribers.
Yeah.
Alafu pia another thing juu ya hii mwaka of course, ama 2023 ni tuliweza kufanya stand up comedy era ya. So this dude of Nare went back on stage. So naweza sema it's been a good year for Iko Nini, si ndio?
Yeah, it's been a good year.
Yeah.
Yeah.
Yeah, audience wise na pia kuna wase wana kama wakishow love, even the fans. We have good fans.
Yeah.
Nasema iko nini fans are real fans.
Yeah.
Yeah.
Kuna like loyal people. Like ira ya jo ya hii microphone jo, inaitwa nani jo?
Yeah.
Mr. Onsando jo. Onsando alinichanua juu ya microphones. Kwa sikuwa najua gati microphone like inaweza ku explain mpaka hata haishake jo, haimake any sound jo. You guys usijaribu hiyo.
Hii siwezi jaribu you guy.
Yeah, lakini still pia in the spirit of giving,
Hii naelewa.
Yeah.
Onsando alidonate this to Iko Nini. Ira yeye sio ya kawaida, imeamua next year Unataka kuanzisha podcast.
This year, you guy.
So this, okay, yani this year 2024. So this microphone has been used to interview some of the greatest people in this Republic of Kenya.
Mm.
So we pass this to you as your first microphone. You get.
Thank you, you guy. Thank you, you guy.
Yeah.
Dynamic mic, you guy. Hey, itabidi nianze ka podcast, you guy. Ya kuongea pia na raia za kawaida.
Yeah. So podcast yako ni jua nini?
Podcast yangu ni about journey yangu ya recovery from alcoholism because kuna raya mob zina struggle hapa nje.
Yeah. Yeah.
Na kuna raya zingine zenye zimeanza kukunywa pombe juzi na pia zitajua dangers za kukunywa pombe zaidi. So
So kwanza I think nakutafutia one of your first guests. Kuna hii raya moja ile wife alikuwa na shida akiniambia niitafute. Ushasikia juu hii raya jo inakuwaga online. Sijui inaitwa nani, nitatafuta jina yake.
Mm.
Hii raya kuna time imepatia na unajua nilikuwa nakunywa pombe. Ile wakati nilijua nimehit rock bottom.
Mm.
Kuna siku nimejipata tumepanga line kwa lodging. Tunangoja mwingine amalize ndio mimi niingie. Yeah. Ati raya iko inawaka, juu inangoja juu ile raya nyingine ya chapa.
Eh.
Maliza tunataka kuingia. Utamaliza utamu.
Guy.
Jo,
Yeah.
Hiyo ndio.
Rai nasema hiyo ndio ali hit rock bottom hivyo jo.
Mm.
Yeah, kuna wacha niseme mimi personally niko na mabeshte. Unajua si mi niliacha tei but nilikuwa nakunywa na watu wengi.
Yeah.
So kuna mabeshte wengi sana ambao bado wanaendelea. But kuna wale wachache wenye wanatry kuacha. Tunabongaga nao wananiambia, "Hey, Rapcha uliduaje?" Nawaambia tu mi ilibidi tu nimeamua tu, nikaamua mpaka fegi niache.
Mm.
So ndo nataka kuinspire maboy pia nione kama wanaweza
Yeah.
Yeah, but make sure iko na humor, you guys.
ondokea.
Unajua watu wanakujua kama comedian. Usifanye pia iende trajectory rahisi sasa huyu
Mm. Sikuwa na conscience ya reggae.
Yeah, like have fun with it. That's why nakwambia jo hiyo raya iko inasema ilijipata imepanga line.
Yeah.
Jo. Nyinyi wenyewe ikuwa kaenyu waga ni serious. Kuzumia hakuna vile jo. Kama nikiwa sober like ile tu ati, ametoka kuingia, mimi niingie tu sasa hivi.
Mm.
Ai!
Yeah, guy, I think yeah, see, it has to do more na nini na mental state yake saa hiyo, cause hata kumetei aje kuna ni vitu filthy ni filthy, you guy. Yeah. You guy.
Raya ilisema jo ilikuwa imepanga line. Alafu ati haikuwa the first patient. Unajua hata ukikuwa ni wewe alafu the next dude. You get like 5 dudes in front, you guy. Na ila yeye iko tu hapo.
Yeah.
Wakati wangu ukifika nitasimama imara.
You can appreciate direction yake, you guy. You guy, that's a strong guy. You guy. Sai unajua kuna mse unaweza kuambia like, ah, hiyo nishavuka nayo. U lose interest hapo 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 hapo.
Yeah.
Lakini raya ziko tei hazichaguangi jo.
Eh.
Unapatanga hata kuru ametoka kwa room. Na yuko, ai, wacha unataka turudi, unajua nimejaribu kuangalia kwa basi sijapata mtu. Wanarudi tu na yeye kiraya.
Eh.
Yeah.
Azi tei inakuanga.
Hata kabla sheets zibadilishwe.
You guy kuna kubadilisha sheets, you guy.
Yeah.
Hmm?
You guy kuna kubadilisha sheets, you guy.
Yaani unacheza na maisha.
Eh?
Za nini you guy?
Yeah.
Eh?
Raya zinagongeanaga mlango.
So ira na plan kuanzisha podcast.
Yeah.
Fikiria jina, fikiria nini, but at least your contribution kutoka kwangu ni
Mm.
You guy, asante sana kwa hiyo microphone.
microphone moja. Ira inaitwa Ian, ilisema pia anataka kunini kuanzisha podcast.
Yeah, lazima ikam you guy. Mm.
So as soon as hii microphone tumechange, hii sasa itaendea Ian.
Mm.
Ndio kila mtu aseme.
Ni the same same brand.
Mm. I think yako inafaa kuitwa Dude of Nari.
Alafu 2024 Z 2024 mimi nangoja gift from these dudes.
Mm.
You get, I've known these dudes for long. The best I have to show for this ni colored socks Ira nilipatiaga. Dudes, man.
You guys, hizo socks zinaitwa happy socks.
Hizo happy socks tu peke yake.
Hizo ni za
2024 do better, you get.
We do better, eh?
You need to do better.
Haya.
Yeah.
Okay, you guy.
Alafu
Tutajaribu kutafuta magift, you guy.
yeah. So kabla tubonge hata juu ya resolution zetu za 2024, of course ni wawili ni Wasapere, na kama Wasapere nimeona kuna vile Gachagua amewapatia duty.
Mm-hmm. Mm.
Gachagua amesema 2024 patia nini mimba. Anataka kuona Majorege na Kamau na Wanjiru akizaliwa.
Mm.
Amechoka jo kuona jo population. Other people are catching up. So Ian, are you ready to do your patriotic duty?
Yeah, you get.
Ian kwanza anatoka Kabete. Tuambie, unajua hizo saa ndio interior ya Wasapere.
Mm.
Yeah.
You get who last born. Eh? Hata namuita last, si second born.
Yeah.
Who last born? Hakuwa planned you guy.
Yeah.
That's a mistake, you guy. That's a good mistake.
Yeah.
You guy alikuwa nisha hang boots, you guy, first round.
Yeah.
Yes, wamechana na 5 years.
Mm.
Sikuwa huko.
Mm.
Na si mimi peke yangu. Kuna raya mob sahii wako na watu wa pili wanaangalianga like damn, wewe ulitoka wapi?
Yeah, ni expense.
Yes, cause unapata nini, Kabete sahii hakuna mashamba.
Mm.
Unapata tu ni tuplot tudogo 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 tudogo. And hufai utai kuleta wajunia wenye wana place wanaweza ishi ama kuexpand.
Mm. Mm.
Kuget land sahii ni expensive, ama usave ugongwe kwa land, unaona?
Mm.
So raya mob ziko like, hey, wacha nisomeshe huyu mtoto, at least sitazikwa bure.
Mm.
Wase wengi wako satisfied na mmoja.
Lakini
Si hatujali kenyi mnataka
Gachagua amesema anataka votes jo.
ai, you guys.
Sa Gachagua amesema anataka votes. So saizi vile mimi nasema jo, mimi na
You guys tosheke na zenye tuko nazo.
Rapcha, mimi nafikiria huko kwenyu saizi sex ni patriotic duty tu. Hata ukivua wife haumtolei, unamwambia tu umeona imesimama wima kama soja. Nataka ipite katikati ya mipaka yako mimi. Nataka ingie ndani bila visa.
You guys, kama Gachagua anataka kama you guy in that land, you guy.
Hapo unajua saizi Kenya ni visa free. You get so visa. Yeah.
We are free to invade, eh?
Yeah.
You guy, jo, kama anataka tusimame wima, you guy, tuhesabiwe.
Hapo unajua.
Manze unajua saika.
Tunataka enticing, jo.
Saika kananuka by the way, kananuka.
Eh? Tunataka enticement.
Alafu unajua visa ya ngono ni nini?
Eh?
Condom. So hizo masai za Central hakuna kutumia kondiko. Kwanza vile mmekuwa mkifunga shop za nini? Mmekuwa mkifunga shop za like hard liquor. Utaona the next thing hakuna kuuza condom hapa Central.
Na za gava?
Yeah?
Na zile gava juu gava ndio provide condom mingi zaidi.
Yeah, you guys itabidi mchapane kavu.
You guys siku hizi haziko. The last time hizo gok, kuna stand up fulani comedian hapo, ule Msudi.
Zile za GOK. Ziko GOK.
Nasemanga gok.
Yeah.
Zinakuwa zimeandikwa GOK.
Hizo gok, eh? Hizo gok hazipatikani.
Yeah, yeah.
By the way nilitembea mpaka kwa choo ya Kanjo.
Hakuna, kuna muri,
Zilikuwa hazikosagi. Juu ya mob zilikuwa zinaingiza choo za Kanjo. Juu watu walikuwa na gava ilikuwa inakaa inaziacha. Inazidampata box.
Yeah, yeah.
Siku hizi manzee juu hata upati hata moja jo. Ndani hizo choo hata moja haiko.
'Cause mi vile nimewambia jo, mi ningekuwa saizi na advice Gachagua, ningekuwa hivi, tuache kuuza condom huko. Kuna kitu inaitwa ARV, acha mtu ameze ARV lakini azae watoto. Kura lazima zipatikane. Sa shida ni idhafu ya Gachagua, it makes sense. But you uko tayari kufanya ngono, kuleta watoto?
You guy niko tayari, lakini watoto hapana, lakini ngono naye niko tayari.
Yeah.
Ngono naye nataka ngono. You guy, nilitembea katika supermarket, tulikuwa na msee.
Unataka kushiriki.
Nikaangalia diaper, you guy.
Yeah.
Hey, you guy ni karibu tao 7. Mpaka nikaambia hii raya, hii inaweza fanya tukosane tu na mama.
Yeah.
Juu naweza mwambia siwezi mfunga napkin. Unajua una go back to factory settings. Unaambia wacha tufanye namna hii. Kuna mahoka wanauza ile towel ya kupanguza dashboard.
Aivae.
Si nikuletee kama ine hivi. Na wewe si unajua tu mademu wa siku hizi.
Yeah.
Mtakosa na mgae mnakosa na bure ukimletea za ovyo.
Yeah, mko mnapitia hizo ni gani? Huggies.
Zilikuwa gani ile inazimezea?
Zilikuwa ni Huggies jo.
Yeah, hiyo ni big ya 7K.
Zilikuwa hizo? Hazikuwa hizo.
Yeah. Kulikuwa na zingine za 2K.
Zilikuwa hizo alikuwa anaangalia, I think they were adult diapers or something.
Yeah, yeah.
But Huggies zinatoka thao na sahi. Hiyo ni jumbo pack.
Oh.
Jumbo pack sahi iko na 40 pieces. You get 2 weeks ziko halfway jo.
Kwani hizo huitwa Huggies?
Eh?
A hug led to all that.
Sio ni haga ina nini, you guy.
Yeah, ama ni haga.
Yeah.
Hey, you guy, alafu sasa unajua, alafu upate mtoi mwenye anaenda haja kubwa bila kujali uchumi, you guy.
To Huggies, eh. Yeah, akon shitting spree.
Yeah.
Unajua sana sana watu wetu wa ghetto hawa consider you guy.
Yeah.
After every 15 minutes juu ameenda haja.
You guys.
Juu the more inatolewa kwa box unaambia wife, hey, madam tafadhali.
Lakini najua saizi hii anafanya jo nikakuwa na nini sasa the new motto inafaa, ukipenda haga utanunua hagi. Kwa jina anzaga hivyo. Dem anapita naangalia haga iko. Kumbe jo kuna raya iko ndani yake ile inangoja tu chance ya kuishi.
Yeah.
The first one.
Then unajipata una spend on us.
Yeah.
Yeah, it starts una spend na us, then Na spend on another little ass you guy.
Yeah. So you get unaonaje ngono itakuwaje central jo? Kwa saizi sasa ni national patriotic duty.
Ngono you guys sasa vile imekuwa patriotic duty, itafika mahali baka wife akileta za ovyo, raia napigia Gachagua. Nimekuambia usipotoa nguo wewe, ngoja. Acha namba ya Gachagua mko nayo. Raia napigia Gachagua, uliamua namna gani? Sisi tunataka watoto lakini mabibi wamekataa.
Sisi watu wa Gema.
Watu wagema. You guy itafika mahali mpaka sasa ukienda kuondoa wife, you guy Gachagua anajua. Unamtumia mpaka sex tape. You guy mko na simu. Acha turekodi video Gachagua akitembea huku. Tumuone zinafanyia serikali kazi. You guy sex tape kwa mamiwa huko.
As long as mtu amezaliwa.
As long as mtu amezaliwa.
Wazalendo, eh?
Because hata sijui ni kwa nini anadai hizo votes.
Yeah.
Sababu hatakuwa na run ama atakuwa na run hata sijui anaangalia mwenzake.
Hizo hazitampata. I think ana safeguard future generation. Yeah. 'Cause
Because you guy mademu wa Sapere sahi hawapati ball. Wacha niseme tu ukweli.
yeah.
Hawapati, as in kama we si raya, unajua wanaangalia raya. Kama we si raya inakaa, inajielewa you guy. Hakuna. Weka tu ukijua story imekatikia hapo hivyo.
Yeah.
Wanakaza kwanza hapa Kiambu. You guy hawapati mimba.
Si unajua ni raya Kiambu jo.
Hey, Kiambu.
Yo, Ian, what's happening in your neighborhood?
You guy tuko sawa, you guy.
Eh?
You just don't want to participate, you guy.
So Ian, pia lazima nikuulize time kama hii vile when it's a national duty to impregnate your wife, performance ni important kweli?
Hapana, round ya kwanza itakuwa inaitwa Gachagua, you guy.
Yeah. Ya watoto
Wacha niende Gachagua kamoja. To get it over with.
ka 1 minute.
Unajua kitu lazima upewe. Kitu unajua ni yako, as in ni yako, hainanga hiyo thrill, you guy.
Yeah.
So kama unafanya your patriotic duty, utakuwa mnavua tu alafu mna salute. Mna salutiana, you guy.
Yeah. Yenyewe ina make sense. Lakini sasa hii raia ni pamba. So kama aka ka round 1 tunakaita Gachagua na hatujali kama ni 1 minute, hatujali as long as umemwaga, si ndio?
You guy ni Gachagua, you guy.
Yeah. So unajua kale ka kuenjoy unakaita nini? Ile time unaenjoy kanyamo na ikaita Samido. Ile time unajua unaenjoy.
Oh, Kasamido.
Yeah, Kasamido huko ni kale.
Kanyamo.
So ile like asikujaji ya Gachagua, akujaji ya Samido.
Kanyamo.
Ile siku umekam just for fun, nacheki. But itakuwa interesting sana hiyo like design ya nini. Because nicheki hata kuna mother alipangisha raya line. Mliona hiyo story?
Yeah, nilicheck you guys.
Jo, raya jo, wasapere jo, kuna kamadha fulani, sikumbuki ilikuwa nani, alienda kwa place fulani, alafu akaita madem, kama mko na mimba kujeni hapa. Madem akakuja. Alafu wale wazee walifanya hii kazi, kujeni hapa. Everyone amesimama karibu na mtu. Sasa kitu ilinibamba ni yuka yuko anapatiwa tao jo. Tao hata si diaper. Tao italipa hosi. Ati asante kwa kupata mimba, asante kwa kupatiana mimba, asante kwa hii.
Niko inaweza kuwa hata hizo hazikuwa raya za hiyo madams.
Jo.
You guys.
Yeah. Alafu unajua pale pia raya mbili zinaweza shika na mashati.
But
Kwa sababu unajua ball ni yako. Alafu uone hii raya nyingine imeendea ball. Itakuwa mimi ndio nilipatia mimba. Hii harufu ni yangu. Lakini watu waga wanatudharau. Wewe try kuimagine hiyo.
Manze, hiyo ni madharau you guy. Just imagine mtu akupatie thao sababu ya kupatia wife yako ball. Unajua hiyo ni kama anawadhani. And then nyi pia mmeziendea.
Anakudharau mbaya.
Umeambia wife, unajua sasa vile ulipata mimba, sisi tuko katika hiyo laini hapo ya kupata 1000. Majirani walikuwa tulikuwa wanacheka tukifanya gono. Sasa tupite tu hapo kama tumeshikana mkono.
Yeah.
Ndio tukichukua 1000. But sio ni kaita motivate wa Kikuyu. Sidhani.
Yeah, zi ni support wetu.
Eh?
Hata wanaweza anzisha ile ya chief, unajua wale machifu wa Ocha waga na power.
Eh.
Pia usipofanya gono tutakupiga goto. Game panga line pale kule. Hashikagi mimba. Kushiriki tunashiriki. Hiyo sina kwa nasema.
Juu watatu za ovyo, cause unajua machifu kwa hizo baraza. Tulikuwa nasema niko marefu mingi za ofisi hata mkuji.
Yeah. Wataanza hiyo.
And then unajua tu Ocha, young dudes tuseme early 20s na mid 20s. Unajua kana happen tu kwa bush.
Yeah.
Jua kunaga kuomba na hao. Saa utakuona cheki tu dhara.
Zina shake you guy. Wanasikiza Gachagua. Hapo ndani ya dhara mnaelewa Gachagua vizuri. Ni wakaka mguu juu.
Yes.
Juu unajua kuna time niliendaga ocha you guy.
Mm.
Kuna raia ilikuwa inaondoana kwa kahawa juu na tuko tunamezea.
Mm.
Oh, okay.
Tulisikia watu wametoka teke, hatukujua kwa nini wamehepa.
Mm.
Ndio sasa kufika hapo, kuzo juu ni wa huko, akacheki hiyo bat print.
Mm. Mm.
Yeah, oh shit.
Hapo kwa
Mm.
Yeah.
mchanga ya red.
Mm.
Yeah.
Akasema walikuwa wanakulana.
Kwani hiyo haga ni ngumu aje?
Hiyo
Yeah, you guys,
Hey.
aga ni ngumu hiyo design you guy.
Joe.
Ilikuwa imechora hapo kwa mchanga ya red. Ilikuwa imechora hapo.
Yeah, you get. Yeah, that's a haga and a half.
You guys.
Yeah, sure.
Eh?
Damn.
You guy, nikajua raya za ocha kumbe hazichekagi jo.
Mm.
Yeah, raya za ocha zichekaga.
Kwa mchanga ya red tu kanatembea.
Hizo raya zichekaga. Sinomu chekaga sana nikiona raya zikisema ati yule dem kienyeji ni mpoa kushinda hii. Ah, na hii. Unajua na hii unaweza pataga kuna yule yuko disciplined juu hakuna place ya kupelekwa. Unajua hivyo?
Mm. Mm.
Like itabidi tu come home. Haizi lala nje, kuskeja ni moja, mlango ni moja, si ndio? Haizi hii raya nyingine pia inatoka poverty.
Mm.
So inabidi tu arudi home. Lakini unajua ocha kuna kuwaga na bush jo.
Mm.
Kana shake tu kidogo hapo juu pale.
Yeah, can nature you.
Yeah, alafu unajua hata mkipatwa na raya nyingine, imagine karao amekuja iko mnafanya nini? Mnafanya kazi Gachagua alitupatia. Yeah, alafu unajua nini?
Eh, eh.
Kae unaambia raya, unamuonyesha vajeje ya demu, unamwambia uani nilikuwa ndani ya Central. Kwa katikati, nilikuwa Central yake.
Ai, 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 ai.
Igejo, nyie raya za Central.
Eh, you guy ni makofi kwa kahawa, eh?
Yeah, jo.
Okay.
Yeah, but hizi raya jo, na feel kama wanatudharau cause ikifika level sasa wanatuambia tuzaane na the only thing unaona ni votes.
Mm.
Cause coming to think of it, hakuna a shortage of humans. Unajua hivyo?
Mm.
Like there is no shortage so far. Hii rate tuko nayo tunaendelea kuincrease. Unajua the only time unafaa kuambia raia zianze kuondoana ni watu wakianza kudecrease.
Mm.
Unajua hivyo. Place kama Japan ile like kuna more older people than nini, inakuwa hivyo. Alafu kwanza kuna story jo sijauliza jo. Unasikia jo first lady, first daughter ashachukuliwa, eh?
Hey, you guy, hey, nivunja roho you guy.
Akaenda wapi?
Sina ni jo. Hii raya yetu jo, Daddy Owen jo. Lakini ni rumor.
Yeah.
It's not confirmed, but Daddy Owen yo hang out na nani sana.
Okay. Mm. Na Charlene.
Na Charlene.
Mm.
So kuna watu wanasema there is more to that because majuzi kuna vile Daddy Owen ame introduce Charlene to madhake. Acheki.
Mhm. Mm.
Alafu unajua nyinyi niko sure from the outside looking in, nyinyi mnaona tu that's a happy reunion.
Mm.
But sasa wewe try kumagine Rapcha, wewe ni kabudajo huko Western. Umesikia first lady anakuja. Hapo unajua sasa hakuna nini, rorashio ni president alete vitu. Unajua hivyo? Rorashio ni president alete. You guys wanaweza peleka vitu kwa Ruto.
Hawezi peleka vitu kwa Ruto. Na kwanza niko sure akienda kunini hivyo, wakale watazusha mbaya.
Yeah. Mm. Yeah.
Because wakale wanachukulia huo dem ni dem wa maana, anafaa.
Yeah.
Unajua tu vile Kenya inakuwa na ukabila.
Mm.
So wanaweza leta shida. Unaweza itishwa vitu zingine hujai fikiria unaweza itishwa you guy.
Yeah.
Juu sidhani kama Charlene ni ng'ombe. I think washatoka kwa ng'ombe.
Mm.
Hao wako tu sasa kwa do.
Yeah. Lakini saa budaki ana helikopta 4 saa nilete nini?
You guy, hao ndio wanaitishaga zaidi. Hao ndio waitisha zaidi wale wako na do.
Ah, zi.
Juu unapataga wanakwambia ataishi wapi kama huwezi afford kununulia uta sponsor campaign ya Ruto 2027. Ama
Hey, damn.
unasaidia rais na nini?
Eh.
Yeah.
Unataka usponsor campaign ya William Ruto.
Ndio mtu anazeekea kwa nyumba.
Naomba campaign ya Western ni juu yako.
Yeah.
Mm.
Na rally zote ni juu yako.
Mm.
Mm.
Juu ashatoka kwa ng'ombe you guy.
Yeah, okay. Alafu unajua unatoa zile na mimi pia niko juu yake. Umesema nini? Sijasema chochote. Lakini you guys cause natry kuimagine mabuda wa Luya. Nishapatiaga hii story ya kuna ile time nile nini hicho. Hii raia ulinotice tu ikifanya stand up haiko inakohoa. Kumbe ni do.
Mm.
Unajua ligi ya pale iko hako unaona fans kuna hey, this is money they've paid to Hii raia ikukohoa jo.
Ay, you guys.
Hapa inakohoa. You guys kunywa maji jo.
Acha nikuje.
Unatukoholea jo hapa jo.
Acha nikunywe maji you guys.
Yeah, fanya mpaka leo nimepoteza train of thought. Kuna bonga juu ya nini? Oh.
Ulikuwa unasema Waluya, mabuda Waluya.
Yeah.
Waluya.
Mm.
You guys tuliendaga funeral ya bro, eh?
Mm.
So bro akawa amemaliza kulipa mahari, si ndio?
Mm.
You guys tushaenda pale jo. The first thing as the in-laws, kila mtu alipatiwa kuku jo, umepatiwa Tulikuwa mabro watatu, tulipatiwa kuku mbili za kienyeji bigi na hazijakatwa.
Mm. Mm.
Unafaa tu kuikata wewe mwenyewe alafu ikule. Naikula wewe mwenyewe tu.
Mm. Mm.
So alafu sasa wazee wa kijiji wakakuja, ndio tule tu mzee tubuda tumluya. Tuko sasa nyinyi semeji jine wanabonga hiyo sijuagi kudio accent ya hizo raya.
Mm. Mm.
So saizi na try kuimagine zisikie jo Ruto jo.
Shemeji. Mm. Mhm. Mm.
Ajua time mko like
Mm.
mila ni za kitambo.
Mm.
Eh.
Siku hizi jo mingi kwa kamjaka niko like mila ni za kitambo.
Mm.
Mimi Celine napenda Celine.
Mm.
Nabonga na Ruto, napenda Celine. Mimi niko tayari kuitwa Ruto. Alafu kwa sababu mimi ndo nitaitwa Ruto, nyinyi ndio mlete mahali. Igekos, fikiria unatoa nini pale?
Mm. Mi naweza ambia wase by the daddy nakona if that's the nini,
Eh?
Yeah.
seme hypothetically kama una date daughter ya Ruto, you guy.
Mm.
The first daughter. Anaitwa hivyo, the first daughter.
Yes.
Mm.
Hiyo ni nini hicho, cause unamwambia sisi tumekupatia the whole of this year ban, hata umekuwa ukikata,
Mm.
Yeah.
eh? Si through taxes.
Yeah.
Unamwambia you've even taken a lot, but iko unampatia tu handshake, you guy, unampatia mareceipt.
Mm.
Iko tumekuwa tukivumilia, you guy, yeah?
Yeah.
Oh God.
Cause hii raya tunaijuaga inakuwa on record ikisema pia ingechukua jina ya Ngina, si ndio?
Mm. Hey, Charlene, you guy. Charlene unajua anachukua you guy.
Si Charlene pia unachukua tu jina yake.
Nachukua.
Francis Charlene.
Hey,
Francis, yeah, cause it sounds it sounds good.
Mm.
Francis Charlene.
Yeah, si Charlene.
Hey, naichukua you guy na mimi mwenyewe ndio naenda kudai mahari. Mm.
You guy anafaa achukue zote mbili.
Niko hapo eh.
Francis Charlene Ruto, you guy.
So mahari unadai nini?
Eh?
Helicopter ama shamba?
Zizi helicopter. Naenda tu hapo Farouk Kibet, wacha niongee na mzee. Farouk Kibet, wacha kunifungia milango. Yeah. Nikishaingia kwa mzee, you guys, sasa Ruto unaona kuna kitu naweza kupatia kweli? Eh? Kama Charlene yeye mwenyewe ndiye ameamua kunipea, wewe huwezi nipea.
Apart from kura.
Kwani niliona amempeleka kwa mat jo.
Oh, si nakwambia
Alimleta Buru.
Jo.
jo. Nakwambia.
Alimleta Buru, juu ni raya ya Buru.
You guy, mimi siwezi taka noma kaa hiyo jo.
Hmm?
Eh?
Juu hapo hivyo manze anything can happen.
Mm?
Hapo.
Adondoke tu vibaya, you guy.
Ama hata donda ama donda wanakuanga za ovyo amguze vibaya. Si unajua saa ingine madonda.
You guy pale. Is it raya?
Hmm? Hmm?
Hiyo mangao agatu, ukishaona ni Charlene, you guy unatulia.
Hmm.
Unacheza ni? Yeah. Alafu unajua hizi raya ziko yani unajua kuna raya kaa sisi wale hatukuzaliwa kwa wealth, kwa sababu tungekuwa watiaji.
Mm.
Mimi unajua Rapcha angekuwa mtiaji, wewe
Mm.
Mm.
tunajuaga hiyo.
Na kabisa you guy.
Lakini pia mimi hufikirianga ningekuwa kama mtiaji fulani.
Mm.
Mm.
Naweza kuja hapo kama Nick Ruto.
Mm.
Kuja kwa matri hapo na shooter, because unajua nyi wote mta take responsibility. I'm like, who is that? Who is that that does not respect the first son? Geras na volunteer ni mimi. Yeah, but yeah, so yeah, ira ya jo inaitwa.
Ay, ay, ay.
Lakini pia it takes a certain amount of guts kukati ya first daughter.
Guts jo.
You unaweza kati ya
Mm.
Mm.
first daughter.
You got siwezi kuwa responsive.
Mm.
Kwa nini kwa advances zake? Hata huwezi jua auko huko in that mindset, you guy.
Yeah.
Mm.
You got akikuhug uko like this is a sin, you guy. The same way unaangalia hii ingine ya Gachagua anakuambia like it's a patriotic duty.
Yeah.
You guy, ni patriotic duty not to feel sexually aroused, you guy, to a first lady.
Mm.
Because ni normal, you guy, ni stress.
Yeah.
Mm.
Ni stress.
And then tunajua kuna wakale wengi sana wale wako karibu tu na Ruto, wale walikuwa wamemnoki, wale tu wako na do. Unaweza pata kuna kamoja you guy kana kutolea za ovyo. Mbaya sana. Unafikiria tu uko na Charlene ati utakuwa unaona Ruto kila saa, toka hapa kwa ofisi wewe you guy umekuja. Nimekuja mambo ya familia tafadhali Sudi. You guy wanaanza kuvictimize jo.
Hello?
Yeah.
Juwezi kosa kuna kale kalikuwa tu kamemnoki.
Kama mnoki na kaezi sema.
Mm.
Na kaezi sema na of course kanaogopa Ruto pia sababu akajui atabebaje hiyo story.
Yeah.
Sasa kana kutolea tu hasira zote you guy.
Yeah.
Mm.
Kwa hata vile mko mnasema juu siku ya mahari Ruto anauliza ni nini unaweza nipatia?
Mm. Mm.
Mm.
Like, oh, what can you give me my son? You get nataka tu na voters card.
Mm.
Niko like choose the most, ile choice namwambia choose the most Luo polling station and you will see this one vote went to you. This one. Yeah, hiyo siku jo. Yeah. Wacha ati one vote. Familia jo. Natoa na kila mtu jo, mabro, extended family.
Mm. Kila mtu
Tunatokea mtu kaa 30 jo.
Eh.
Tuko all of them are Ruto now, Ruto now.
Nioni press conference.
Yeah.
Eh.
Tumeitisha hapo cause nakupatia ni hakuna kitu nakupatia.
Eh.
We but Daddy Owen jo, kama ni ukweli Daddy Owen ana guts.
Eh, eh, kama amekatia huo dem akaingia box, akaerada. Akaerada sababu unajua huo dem ako protected.
Yeah.
Na sasa si lazima umprotect. Ama utamchukua tu ukose kumprotect kiraya umlete.
Yeah.
Juu Daddy Owen unajua ni raya ya buru. Hauwezi mleta tu buru hivyo kiraya.
Yeah.
Juu anaweza anza kuchokozwa na hizo raya za kaosh. Kwenda huko unafikiria budako nini you guy, and then kanuke hiyo design kanukie hii raya. So itabidi ile ganji yako nayo hata kama ni mabodyguard unamchukulia tu hata kama ni makarao wawili.
Yeah. Yeah, but ile ni guts
Mm?
Get any gas too.
jo. Alafu usha notice dem mwenyewe ni babi
Cause
Mm.
paka like, oh, let's go have some fun.
Mm.
What do you want? Adventure. Let's go into a matatu. Ah! That's so adventurous. Sinachikizi. Yeah, that's so adventurous.
Yeah, Joe.
Si tuko hiyo ni maisha yetu ya kila siku. Yeah, like, dem ni babi jo.
Ai, ai, ai.
Yeah, you get.
Ni kababi, unajua hiyo raya yako. Si umemhoji you guy.
Yeah.
Eh.
Nishampela, yeah, nishamhoji.
Eh, vile amekapitia hivyo, I think ana deserve.
That's how close we are to the presidency.
Eh.
Yeah. Like mimi saa hizi mi ukiniuliza,
Just a nick of time.
Eh.
I'm just sikia raha jo. Ukiniuliza saa hizi, mi nataka ikuwe true jo. Ndio baadaye jo itakuwa kabla daddy wewe na change number jo. Niache buda jo. Tunaweza interview wife wako.
Mm.
Yeah, alafu tunaambia cheki, tuna make sure tunaambia hata bonga jo hypergamy buda.
This is
Plus saa hizi wewe ndio utakuwa na hypergamy. Unajua hivyo? Kuna levels to this.
Mm.
Like unajua hiyo hypergamy inakuwa kati ile time dem yako ameanza kumtengeneza doku kuliko anaanza madharau, but unajua mkikaa na Charlene, yeye anakuja na helicopter hii.
Mm. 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 Mm.
Wewe unakuja na nini?
Mm.
Helicopter peke yake ni a quarter a billion. Na hii ilikuwa kabla dola ifike 160. Unajua hivyo?
Yeah.
Quarter of a billion.
Sasa hizi naweza sema helicopter ni kitu kama 320.
Million.
320M. Yeah.
Hiyo ni kaa shamba ngapi pale Karen? Shamba moja ama mbili?
Hey, but hizo ni shamba kadhaa. You get current plot, I think acre inakuwa around 50.
Mm? See.
Unaweza pata acre na ka 50M. Hizo ni acre 6.
50M. Mm. You guy basi wamekafunga basi.
I'm the first gentleman.
Mm. Mm.
Yeah, man.
You can say unaitwa the first what?
First, yeah, you're first dude, you guy.
Sasa kwa first son in law, yeah?
Yeah.
Ni first son in law.
First son-in-law, you guy.
Asi kuna raha ingine jo. Mmesahau kuna raha ingine ya Nigeria.
Na Nigeria.
First son in law.
But inanionyesha nani ni ikikam to choices the daughters, yeah, who feel the excellency, the hizo ma title nani. Because who would have thought you guy? You guy, no one.
Yeah.
Mm.
Ile familia ingine you guy ungempeleka kwa matrijo.
Mm.
Yeah?
Ule ngina.
Yeah.
Pale kwa Ngina jo, I don't think hata kumkaribia. Wacha ma 3.
Lakini jo wewe unacheza ni?
You got yeah me.
Ile si unajua ile Limarika budaki akiwa president jo. Na Rai kampatia ball jo. You guy jo. Ni inaitwa the first election.
That's me. Hiyo ni post election you guy.
Unacheza ni yeah.
Yaani
Hacheza ni.
Raila ilimpatia ball tu kiraya.
Raila mpatia ball.
Ah, lakini unajua pale kwa wenyewe you guy ilikuwa rahisi. You at least unaweza mbaya makali mwambie, Uhuru nataka Johnny Walker. Siko sawa sana leo lakini you're my father in law. Lakini hii raia nyingine unajua ni raia ya God. Ni either do ama hakuna
Yeah.
Ako sober full time.
conversation.
Alafu unajua pia I think marrying into a Kikuyu family iko na advantages za dem utritiwa kama chali.
Eh?
So the inheritance ni kila mtu.
Yeah.
'Cause unajua marrying into a Luo family it's a whole different equation. Utakuja tu hapo, oh, hii ni familia ya Raila, nimeoa eh. Iko, unajua huyu msichana ni mgeni. Unajua hivyo?
Mm-hmm.
Yeah.
Hawakunaga kukatiwa chake.
Inakuwaga hivyo like ati sister yako ni visitor.
Mm.
So ukipataga
Oh, ready to go.
Mm.
that true Jaluo dude.
I may overstay.
Uko like ushasikia mgeni amepatiwa shamba.
Mm. Mm.
Wewe ujinga hapa bwana. Yeah, so ingekuwa ni serious.
Hakuna. You guys do a divorce your time. You guys.
Eh?
But lazima tu respect hizi raya jo.
Yeah.
Kwanza hii raya ya nani jo, Ngina jo.
Mm. Mm.
Jo demka unamkatiaje? Unaanza kupeleka mkono pale.
Wacha hivyo. How do you break the news?
Mm.
Unajua kumkatia ni sawa.
Yeah.
Mm.
Like umeenda dem amekwambia I've missed my period, you guy. Let's break news to dad.
You get.
Mm. Hapo ni noma.
Eh?
Wacha hata to grandma. Because grandma unikaliaga suspicious man.
Mm.
Hey, Joe.
Grandma atakuwa unataka shamba, unataka yeye, unataka shamba.
You guy, alafu kwe sahii ati tuseme wewe ulikuwa mkalejo and then ulikuwa kwa hiyo family, wewe ndio ulimchukua, and then watu wa break in kwa shamba waende na mbuzi.
Yeah.
Unajua lawama yote itakuwa kila kitu inagorona gava, utakuwa the awkward one kwa hizo nini, hizo story.
Utakuwa unaangaliwa aje.
Yeah.
'Cause hii raya ingine pia si shida. Hii inaitwa Usan uitonga Jomo. 'Cause Jomo yeye pia alipatia ashamarika pia yeye. Alipata kadem fulani hapo. So Jomo ndiye alipatikana ndenga Joma majuzi.
Oh, ule mwenye nini gava ilikuwa inamkatisia hiyo hunting yake hiyo.
Yeah.
Mwenye alifanya unyaka kama kiwa usiku.
Yeah.
Oh.
Alafu sasa msisahau Ngina na Jomo au sasa ni wale ni mapunk. 'Cause unajua Charlene ni punk but si punk ile level. Sasa kama Charlene adventure yake ni ma 3, anza pata ingine adventure Johnny like nini?
Ni yacht.
A plane z plane iko na public. Like like ukimuingiza Kenya Airways
Like nini? Nini first class, eh? Like, oh my God, this is first class.
yeah, like all the other people here. Yes. You guys say uko sasa unaona umefika je. So you get demka babi hivyo unampeleka wapi for adventure hiyo?
Ah, mi ingine nilikuwa nishasema from day one ni gidarejo you guy. Heshima idumu kwa raya za huko. Naambia mpaka landlord, we jaribu kuniitisha pesa ndio utajua baba ya msichana ni nani.
Mtiaji mbaya.
Hey, you guy unakuwa mtiaji mbaya. Mpaka police station hapo Muthaiga police. Na nataka kuongea na OCS. Naishi na ngine hapa chini. Kitu kimfanyikia mseme sikuambia.
So unataka kuleta Ngina kwa slum.
You guy kwa slums, you guy. Hiyo adventure moja haina wengi.
You guys unaanza kudump.
Eh?
Anaanza kudump.
Eh.
Akokotole zile za I feel like you have this passive aggressive attitude. You brought me to a slum. Are you trying to say that my grandpa is the reason why you live like Aje hivyo? Because una send a political message
Yeah.
Eh.
through. Hey, but it's interesting times, man.
Mm, mm,
Like, raya zinakatiaga. Kuna si angaliaga dem, tunasema huyu dem haizi katiwa.
mm,
You guy, kumbe kuna raya inamwangalia na iko
mm, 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 mm,
I can do this.
I can do this. You guy.
mm,
Alafu dem ka huyu, I think madem wa watu kama hao hawafai kuwa like kushtuka hata raya isipo perform. Kwa sababu siku ya kwanza huwezi ingia pale na fujo. Lazima ukuwe gentle, you guy.
Yeah.
Yeah, unajua huwezi fanya chape sound zingine bodyguard and okay.
mm.
Unataka
Mm.
Laleni chini na mko chini.
Uko hapo.
As you are.
Eh. Eh.
Alafu ana bang mlango, vile nilikuwa nimesema na bang mlango, sasa, that was the second erection.
Mm. Eh, hapo hivyo ni serious. Juu Rekada Dion kama imebeba mzigo wa dhambi you guy. And then Shali na yoni, I can't you guy una dedi. Juu hata karao anaingia. Unafikiria unaweza kuwekelea Shalini kitu? Wewe uliona ni kama unaweza hukufikiria, hey, you guy unachapua kwanza moja ya magoti.
Okay, let's not get there. Okay, this has taken a very bad turn. Okay, yeah, but congratulations, man.
Okay.
People are out there. Because talking of love and what, kila watu wajui. Tuko na mimi na Ian tuko tunauliza hii raya vile itaanzisha podcast.
Mm. Mm.
Alafu ikatuambia one of the first things nataka kufanya immediately imeanza podcast ni kumake sure the wife ishapata ka wife, you guy.
Mm. Yeah. You guy, this year 2024, you guy, ka wife you. Anze kutembea tembea tu hapo you guy kwa podcast vile nimeshika ka mic hivi. Views ilikuwa ni kama 100 you guy. Naitisha kahawa. Hey, madam, kahawa. You guy, haga inapita hapo hivyo. Ambia, I'm sorry viewers, that's my baby.
Hiyo ndio nini? Thumbnail ni rasa.
Hey, you guy, thumbnail ni rasa.
My wife interacts.
Hey, my wife you guy.
Yeah?
Nimekuwa single for long you guy.
Yeah, oh yeah. Sikia Ian.
Hmm?
My wife interrupts
My wife interacts.
Eh.
before coitus interruptus. Yeah, he get hizo raya za Latin zilikuwa watiaji.
Mm.
Kuna raya tu ilikaa chini.
Mm.
Kasema ngono itaitwa coitus interruptus.
Interrupt us.
Eh.
Yes.
Eh.
Because it interrupts your mind from normal programming. For your time kidogo, mtu sahau igi vile ni kubaya tu.
Mm. Mashida you guy.
Yeah, mtu sahau shida zake.
Unasawa mashida. So 2024 you guy, lazima wife atakuwa wasiwacheka podcast kar come through.
Yeah.
Nini, mama atakuwa anatokea tokea hapo. Nataka pia mimi nikuwe pia na mama, you guy. Unaona uko na wife, raia iko na wife.
Yeah.
Nasikianga mna make hapo hivyo tu wife jokes, you guy, mnacheka. Mimi nimetulia tu hapa kama single dude.
Sikia. Raina tuchome.
That wife jokes.
Which wife jokes do we make?
You guys don't make you guy. I think we complain, you guy.
Yeah, we just complain. It's not easy.
Uko like, hmm.
You get it's not easy. Yeah. Yeah, so
So resolution yako ni wife.
Ah, wife lazima atokee.
Okay.
But sasa nini, wacha tuende to go back to story ya Daddy Owen, eh? So ukiwa kwa hiyo committee of elders ile mna meet for hiyo marriage, ile sasa mna plan the marriage, what words of wisdom would you bring to the table?
Au unamuuliza tu hapo, una go straight to financial, you guy. 'Cause unajua dem kama huyo anaweza fanya msote, you guy.
Yeah.
Ukimwendea. Unaita tu Daddy Owen. Mi tushaienda kupanga wedding ya beshte yangu. Budake akatuita kando as friends. Tuuliza, nyinyi mnafikiria hii family inaweza na hii wedding kweli?
Yeah.
You guy alisikia so tatu 300K, you guy.
Oh.
You guy alituita kwa fence, you guy. Literally nyuma ya hema. Akasema mnaona hii kijana ni kama anaharakisha hii maneno. You guy unauliza Daddy Owen, you guy. Umeongea na ile side ingine. Ume make sure hakuna kitu wanataka.
Aige ile inaliwa ile tu hata I think hata hii committee inafaa kuwa tu ile tu vile nilisema tu. Like Charlene is taking care of it. Because what are you bringing to the table? I feel like
You guy, there's nothing on.
So tuseme kama ni harusi,
You guy, you're on the table, you guy.
ila yeye inaweza afford hizo kama maybe kutakuwa na destination maybe wanda. Unajua lazima Shalini huwezi mpeleka tu coast.
hey, kuna vitu that
Unajua sisi tumezoea coast, you guy.
You guy.
you guy
You guy.
Honeymoon jo ni coast.
You guy. Unajua that's a
Eh?
that Owen uendesha gari ya kifahari tu. Ila ili kujaga na nda ingine. So ni mse yuko sawa, si ndio? Lakini Charlene yuko a whole other level.
Unajua hiyo ni state wedding, jo.
Like ile ni state wedding. Lazima kuwe na security.
Yeah.
You guy kutakuwa na Recce squad wako pale jo anapiga tizi because that disgruntled ex boyfriend.
Mwambe. You guy, unasikia?
Unajua unapata disgruntled ex boyfriend imetokea.
Unasikia?
I don't
You guy, unaambiwa ati the Onyangos mtahandle security.
Yeah. Yeah.
You guy, unajua plan zenu zinaishi hapa. You guy, unajua si tumezoea security na tunapewanga wasi wa mtaa reflectors, you guy.
Yeah, it is.
Mnaambiwa gari zisipite hii side. Na nyinyi mkaa ile side ingine. You guy mkacha kuna hata hakuna ile kitu mnaweza handle. Juu hata catering yenyewe, you guy, the whole parliament.
Oh God.
Unajua saa hii govern the whole parliament.
Yeah.
You guy, hata mkiambiwa tu nini mdress viti za dais. You guy hamwezi, you guy.
Yeah, pale ni tricky.
You guy kuambia tu Shali, nakuja tu na jina, you guy. Nakuja na jina na guts.
Yeah.
Hapo naona ni kama tu akina Ruto ndio watasimamia kila kitu because hawezi kubali aibu, sababu huu dem pia hawezi kubali kufanya wedo ya udu.
Yeah, itabidi.
Si unajua vile mademu waga wamerank wedding. Nataka kuwe maybe na kilimo, you guy. Limousine. Si ati hizi zinakuanga hapa. Hizi watu ukomboa 50K. Hizi si limo, you guy.
Yeah.
Limo zile za kimajuu.
Yeah.
Champagne ziko ndani. Kama ni destination maybe ni Maldives, you guy. After pastor amesema, do you do? Yes I do. Mnatoka tu hapo mpaka Maldives.
You get hata pale kwa do you Yes, I do.
Yeah, ni just get you. Do you do?
Oh, jamani anasema yes I do.
Do you do?
Yes I do. You get hata tension nyingine ni pale kwa you may now kiss the bride, you get.
Yeah. You guy lazima kuwe rada na president kule.
But it has to
Siwezi muonyesha vile I'm a beast.
You get una kiss mkono. Una kiss hapa hivi ni kwa palm, you get.
Yeah, hata unaweza kukiss mkono, yeah.
Eh?
But ila yeye imenibamba vile umesema ati dem anasimamia kila kitu, inamaanisha if you are dating a rich girl unafaa kumwambia wacha familia, wewe utasimamia kila kitu alafu mimi nitasimamisha. Hey guys, asiposimamia hutasimamisha, unajua hiyo?
Hiyo ni standoff, eh?
Yes. Yeah, but damn, dudes have guts.
Juu hata ukiniambia hivyo naangalia zile scenario kuwa, 'cause the first thing mkifanya wedding mnaambia okay na watoto wangu yes, jamaa ndio ulizwa, wewe ndio you know you're the one marrying, umejipanga aje?
Yeah. Yeah.
Nawambia mimi niko na 50,000, you guy.
Mm.
Yeah.
Inaanzianga hapo.
Mm.
So committee ndio hii. Unajua saa pia wengine wanakuanga pia the in-laws wanakuanga in hand in hand na communications.
Mm.
Yeah.
Pia unaweza ambia ile family, you guy, my family tume raise, you guy, 480,000.
Eh.
You guy.
Hata harambee yenyewe, you guy, ni
Alafu sasa unaekewa news, unaona President Ruto today donated 10 million shillings to the first evangelist.
Mm. Mm.
Kwa zile za si lazima hata nitoe chochote, no?
Mm.
Unaona tu hii familia.
But ni poa nini, in line of spirit na hustler narrative, kila mtu anzia mahali, you guy.
Mm. Mm.
Yeah.
Dream big, you guy.
Mm. But akaerada juu unajua Ruto ananikalianga raya ukakosea msee kwa familia yake anaweza kama, unajua kuna zile raya zinaweza tuma makarao na kuna zile raya zinaweza jileta, nipelekeni kwa Daddy Owen you guy, nipelekeni kwa huyu jamaa, because huyu dem akajaribu zile kucry zile, why you doing this to me, so unajua vile wanakuanga hivi, alafu aende kwa hii raya naona kanaweza nuka huyu si kaunye.
Yeah. Yeah, 'cause mabuda na madotas wao.
You guy, juu hata mkijamiana na nani kifamilia, you guy, alafu na hizi macheska zinaenda. Unajua kwa traffic unaingiza tension, uko like, buda ametuma boys.
Alafu unajua unaenda kwa nini?
Wasub. Eh?
Kwa Kiswahili dictionary tafuta maana ya kujamiana.
Mm. Mm.
I think
Mm.
Oh, eh.
niliwafundishaga kujamiana na
Eh.
Mm.
bado mnatumia hili jina.
Mm. Ngono.
Yeah, jo.
Oh.
Kujamiana ni ngono, you
Mm.
Kutia tupula
guy.
Mm. Mm.
ndani ya tupula.
Tupula.
Yeah. Hey.
We, you guy, jo.
Yeah, but we live in nini. Lakini siku hizi unajua rumors huanza tu, unapata tu they're just friends.
Mm.
Yeah. But mi ningekuwa siko married. Demka huyo ni friend zone. Itakuwa ni because unajua pia unaweza spend a lot of time na mtu anze kumnoki. Unajua hivyo?
Mm.
Spend two time na mtu mko tu pale like, oh, today we did charity.
Mm.
And then after charity we did this, we did this.
Mm.
And then when I went home, I just wanted to do her.
Mm. Mm.
Yeah, you get, unajua, like, yeah, but watu wapendane. Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby ni.